Karibu Lily Anapika. Kama wewe ni mpenzi wa kula ndizi mbivu, basi leo hii nitakuonyesha namna ya kupika keki ya ndizi hatua kwa hatua kwa kutumia blender. Hii ni keki tamu sana sana. Katika kupika keki hii tutatumia ladha ya vanilla, baking soda, tutatumia chumvi, baking powder, sukari, ndizi mbivu mbili, mayai manne, mafuta ya kupikia pamoja na unga. Humu kwenye unga nimeweka kijiko kimoja cha corn flour. Hatua ya kwanza ni utaweka chumvi, baking powder pamoja na baking soda kwenye unga wa ngano, alafu utakoroga vizuri ili viweze kuchanganyika. Unga wa ngano hakikisha umeuchekecha vizuri. Baada ya hapo utachukua sukari na utaweka kwenye blender, utaisaga mpaka ilainike vizuri. Nafikiri unakumbuka nimekwambia kwamba kwenye unga wa ngano nilitoa kijiko kimoja cha unga wa ngano alafu nikarudishia kijiko kimoja cha corn flour. Ukishamaliza ku blend sukari, utaweka mayai yako manne alafu pamoja na ladha ya vanilla na utablend tena kwa muda kama wa nusu sekunde au dakika moja mpaka mayai yatakapochanganyika vizuri. Baada ya hapo utaweka tena ile sukari ambayo ulikuwa umeshaisaga, utachanganya tena ili na yenyewe iweze kuchanganyika, kitendo pia cha muda wa dakika moja. Kisha utachukua mafuta ya kupikia na yenyewe utaweka na uta blend tena pamoja. Ukishafika hatua hii, ningekushauri uwashe oven kwa moto wa 180. Baada ya hapo utaweka mchanganyiko kwenye bakuli tofauti, alafu utachukua ndizi na yenyewe uta blend vizuri zitakapokuwa zimelainika vizuri. Kwenye hii recipe ndizi hupondipondi na kutumia uma au kijiko kama unasaga. Kwa hiyo hakikisha umeshawasha jiko mpaka dakika hii, moto uweke juu na chini. Baada ya hapa sasa utachukua unga wa ngano utaweka kiasi kidogo, mimi nimeweka mara mbili. Kwa hiyo utaweka awamu ya kwanza alafu utakoroga vizuri, kisha baada ya hapo utaweka awamu ya pili na utakoroga tena mpaka pale itakapochanganyika vizuri na ule mchanganyiko wako. Mchanganyiko hapo utaona kwamba ni mwepesi, lakini utakuwa mzito pale ambapo utakuja kuweka ndizi. Kwa hiyo ikisha changanyika vizuri, utachukua ndizi zile ambazo ulikuwa umezisaga na zenyewe utachanganya tena vizuri kwa kutumia mkono. Hakikisha zimechanganyika vizuri na huu mchanganyiko mwingine. Kwa hiyo baada ya sasa ya kumaliza kuchanganya hapa, utaweka kwenye baking tin. Mimi nimetumia baking tin ya inchi 8. Ukitumia inchi 7 basi tumia 2. Kwa hiyo utaweka keki yako kwenye baking tin yako, na baada ya hapo utapika hii keki kwa moto wa 180 kwa muda wa dakika 40 au mpaka pale ambapo utaweka kijiti na kikatoka kikavu. Usisahau kutoa hewa, fanya kama hivi ninavyofanya mimi ili kuweza kutoa hewa kwenye mchanganyiko wa keki. Na baada ya dakika 40 keki ilikuwa tayari, na iache kwanza kwenye tin kwa muda wa dakika 10 ili iweze kupoa. Baada ya dakika 10 utatoa keki kwenye tin sasa, ambapo muda huu keki yako iko tayari kuliwa. Keki ni nzuri kama una watoto ambao wanapenda ndizi na imani wataifurahia keki hii. Na hata we mwenyewe unaweza kula hii keki na chai, au unaweza kula na maziwa kama ni mpenzi wa maziwa, lakini hakikisha maziwa yanakuwa baridi kwa sababu yanakuwa tamu zaidi. Basi usisahau ku subscribe, na kama utaipika basi utanipa mrejesho kwamba umeionaje na uliowapikia je wameipenda. Na pia usisahau kushare na kulike video hii ili na wengine pia waweze kuiona.